Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika hapo ujumbe mzito kweli kweli kuhusiana na kitu ambacho aliweza kukiandika kwa mara ya kwanza kwamba eti mtu ukinywa dawa za HIV vizuri vile virusi vinakuwa undetectable kwenye HIV test. Kitu ambacho sio kweli, na Mange Kimambi hapa amekuja kukielezea kwamba bwana, posti iliyopita ya kuhusu Lulu kwamba bwana na HIV na Lulu akamwambia kwamba basi tuingie live tupime. Mange Kimambi akamwambia mimi najua unakunywa dawa ndio maana unajiamini kwamba tupime, lakini njoo Marekani ukae miezi 3 bila kunywa dawa alafu tupime, kwa sababu ukiwa unakunywa dawa virusi vinakuwa havionekani kwenye kipimo. So Mange Kimambi amekuja hapa na kujikosoa na kusema posti iliyopita niliposti misinformation na mimi sipendi kuposti misinformation kwa watu. Nina platform kubwa na nina responsibility ya kutumia kutoa habari za ukweli. Sipendi kushindwa vita, ila ni bora nishindwe kuliko kuwapa watu wanaoniamini information ya uongo ambayo inaweza kuwa na madhara. Baada ya kuandika ile posti kuwa kuna daktari mmoja amenifuata WhatsApp na kunielimisha. Baada ya hapo nimezama Google na nimeconfirm alichokisema ni kweli. Ukinywa dawa vizuri za HIV zile viral load yako inakuwa undetectable. Ila kipimo bado kitaonyesha ni positive kama wewe ni positive. Ila ile undetectable wanayoiongeleaga ni kwamba hawawezi tena kuona una wadudu wangapi, maana wameisha karibia wote. Baada ya dada yenu nikionaga tangazo kwenye TV wakitangaza hizo dawa na huku wakitumia neno undetectable, basi nikajua wanamaanisha undetectable kwenye kipimo kile cha positive au negative. Kumbe wanakuwa wanamaanisha kipimo cha wadudu wangapi. Ni bora mnicheke kuliko ni spread misinformation, na nikaacha kufanya marekebisho sababu ya pride. Unaona bwana. So Mange Kimambi baada ya kusema hivyo, hapa naona comment za watu ni nyingi. Akaja akasema huyo dokta naye asituchanganye, tushike lipi sasa tuache lipi? Maana madokta wanasema kwamba ukitumia dawa vizuri kipimo cha kusoma positive au negative ukipima kinasoma negative. Sasa huyo dokta wako anasema kitasoma positive hata ukitumia dawa vipi, ila viral count ndo inakuwa undetectable. Tuelewe nini sasa hapo? Yakaja akasema kwamba ukweli ni kwamba hata ukitumia dawa zako na za jirani yako ukipima bado ngoma ni pale pale, unao. Kwa sababu kwamba yes ni kweli, kama unao ni unao tu, ila swali langu kwenye kile kwamba kile kinini eti kile kipimo cha ukimwi ndicho alichokiandika hapo, ila amekikosea. Anasema kitasoma vipi baada ya kutumia dawa kwa muda mrefu? Mwingine pia akaja akasema viral load ikiwa undetectable HIV rapid test ina test negative unless upime DNA PCR au ungold au viral load. Huyo dokta kamchanganya. Unaona bwana. So yeah, watu naona hapa bado wameshikilia ule msimamo wa kwamba ukinywa dawa kwa muda mrefu halafu vizuri kipimo kinaonesha negative. Wanasema unless upime DNA PCR au ungold au viral load. Huyo dokta kamchanganya tu, kwa sababu kwamba pale inabaki positive tu, ila kwenye kipimo ila ukipima HIV, yani kwamba ila ukipima viral load unaona vijidudu vimesuppress. Yakaja akasema positive kipimo hakipimi wadudu, kinapima antibody ambayo mwili wenye virus hutengeneza hata kama unakunywa dawa. Yakaja akasema kwamba kitasoma positive kama kawaida, ila damu itaenda kuchekiwa wingi wa virus ndo vitaonesha kupungua kwa kunywa dawa, ila kipimo bado kitakuwa ni positive. Mwingine akaja akasema ukipata virus ya HIV mwili una detect hicho kitu kipya kama antigen. Mwili unatengeneza antibody ya kufight na antigen. Hiyo antibody ina chemical compound specific kwa ajili ya hiyo HIV. Hicho ndicho kinachopimwa. Kama kitakuwa detected, that means ulishawahi kupata HIV na utasoma positive does, kwamba na utasoma positive doesn't matter your viral load. So yeah. Akaja akasema yani dokta mmoja aliwahi kuniambia mtu ukitumia dawa vizuri kipima kwenye mistari miwili itaonekana kwa mbali sana, ila ukiangalia haraka haraka huwezi kugundua, japo wengi wanasema kitaonesha Ila sijui, naona mvurugano tu, kama vipi watuue basi ndicho kilichobakia. Akaja akasema kwamba kinakuwa positive sio ile ya kukoa sana, sababu wadudu wanakuwa hawana nguvu. Positive inabaki milele mpaka mwisho wako wa dunia. Kwa sababu kwamba hata ukitumia dawa vipimo kipimo hakibadili, kitakachobadilika ni wingi wa virusi. Vikiwa chini kabisa ndo tunaita undetectable kwenye kipimo cha viral load. Akaja akasema kwamba kwa leo umepiga KO kubwa, umeshindwa kutafuta, umeshindwa, umefata anachotaka yeye, huna njia mbadala. Usionekane kushindwa Mange Kimambi. Akaja akasema kwamba anataka mpime wote, sio yeye peke yake, wewe naye upime. Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba sasa mimi napima ili iweje kwa hii afya yangu, mbona kwa macho yako mtu tu ukiangalia unajua majibu. Akaja akasema kwamba si ndo hapa sasa, kwa sababu kwamba na kweli unachokisema mtu akikuangalia tu anapata jibu, hamna haja ya kupima, maana macho yenyewe ni kipimo tosha. Akaja akasema kwamba du, sasa kama una ukimwi kwa nini unadhalilisha wenye ukimwi wenzio? Akaja akasema kwamba kilichonichekesha zaidi ni hivyo unavyosema kuwa afya yake ukimwangalia tu vizuri hata kwa macho unapata jibu kuwa yeye ni mwathirika. Akaja akasema kwamba na hivyo ndivyo unavyobambikwaga. Sasa huyo kaweza kujitetea. Kuna wale wenzangu na mimi kuongea tu hawawezi, maskini ya Mungu, wanadhalilika mwe, ila leo ndo ujue unapigwaga mno na stori zingine. Kwa sababu kwamba mwanao akiwa punga mimi nitakuwa wa kwanza kumpungia. Akaja akasema kwamba Mchaga kampiga tobo kanzu, konga la roho mpale. Mchaga anasepa na kijiji, anaachia shuti kali kama la Kibu Dennis na kuzama kimiani. Mchaga 9 Mpare 0. Anasema kwamba mpira ni mapumziko.